Wote ni mashahidi toka serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani imedhihirisha na kutoa mwelekeo pamoja na mambo mengine katika kushughulikia changamoto za kisheria na za muda mrefu zinazolalamikiwa na wadau wa sekta ya habari, na kwa namna moja au nyingine zinakiuka haki ya kupata habari, kukosekana kwa usawa kwenye mfumo wa uendeshaji wa vyombo vya habari. Na kutokana na changamoto za kisheria tulizokuwa tukizilalamikia na kuzipigia kelele mara kwa mara na hasa baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 ambazo zinakwamisha haki ya kupata taarifa. Bila shaka tunakumbuka kuwa sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 inatambua mwandishi wa habari kuwa ni yule mwenye sifa ya kuanzia ngazi ya diploma. Ikiamini ya kuwa ingejibu changamoto zetu, serikali ikatoa nafasi kwa waandishi wa habari ambao hawajafikia kiwango hicho cha elimu wajiendeleze, na mwisho ilikuwa ni Januari mwaka wa jana wa 2022. Hata hivyo, pamoja na jitihada za waandishi wa habari kulazimika kujiendeleza ili kukidhi takwa la kisheria, serikali ya awamu ya sita ilitoa nafasi kwa wadau kupitia tena sheria hiyo baada ya kusikiliza malalamiko kutoka kwa wadau wa habari kuwa sekta hiyo bado ni mwiba. Maboresho ya sheria yapo kwenye mchakato, yamepelekwa bungeni, yameshasomwa kwa mara ya kwanza kwenye kikao cha bunge kilichopita. Hili ni jambo la kuliunga mkono na kushukuru sana serikali. Pia serikali kupitia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, imeunda tume ya kuchunguza hali ya uchumi wa vyombo vya habari ambaye mwenyekiti wake ni Tido Mhando. Lakini katika tume hiyo mkurugenzi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari yani UTPC Bwana Kenneth Simbaya ni mjumbe pia. Tunaamini tume hii itakuja na mapendekezo kwa serikali na wadau wa sekta ya habari juu ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari na nini kifanyike katika kustawisha uchumi wa vyombo vya habari na wanahabari. Kwa maana hatuwezi kupigania kupata haki nyingine wakati haki ya uchumi wa mwandishi wa habari si ya kuridhisha, na tujitathmini katika eneo hilo. Hivyo tunashukuru serikali kuonesha ustawi wa kisiasa katika kushughulikia changamoto zilizopo katika sekta ya habari hapa nchini. Maadhimisho ya mwaka huu kwetu sisi waandishi wa habari mkoa wa Morogoro ni kufanya tathmini ya kule tulipotoka, tulipo na tuendako, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine za kibinadamu, kama ambavyo bango letu linasomeka hapo juu. Kauli mbiu hii ina maana gani kwetu sisi? Tunapata ujumbe gani? Kifanyike nini? Tunakwenda wapi sasa? Haki ya kujieleza ipo? Kuna uangalifu na unyambulifu kama kichocheo kwa haki nyingine? Kwenye vyuo vyetu vinavyotoa taaluma ya habari inawaandaa sawia kufanya udahili watu wenye sifa ili kupata waandishi wa habari wenye weledi au vinasukumbwa na soko tu peke yake? Haya ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza. Je, katika vituo vyetu vya kazi maslahi ya waandishi wa habari yanazingatiwa kwa kutoa malipo bila kusuasua? Haya ni maswali ambayo tunajiuliza. Kwa mantiki hiyo, ndio sababu ya maadhimisho hayo katika ngazi yetu ya mkoa wa Morogoro na kufanya tathmini kila mmoja kwa nafasi yake. Mkusanyiko huu bila shaka umeshirikisha Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Morogoro, yani MOROPC, Chuo cha Waandishi wa Habari Morogoro MSJ, wasimamizi na wakuu wa vyuo wa vituo vya redio vilivyopo katika manispaa ya Morogoro. Wanataaluma ya habari ni chachu ya maendeleo kwa taifa letu. Sisi Morogoro Press Club tunaendelea kuwa chombo kiunganishi imara katika taasisi za kihabari hapa mkoani Morogoro. Haki ya uhuru wa kujieleza iliyoainishwa katika kifungu cha 19 cha Azimio la Kimataifa la Haki ya Kibinadamu ni sharti Na kichocheo cha kufurahia haki nyingine zote za kibinadamu. Maadhimisho haya ya mwaka huu ya miaka 30 ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ni wito wa kuhakikisha kuwa uhuru wa habari na kutokuwa na ukandamizaji pamoja na vyombo vya habari vingi na tovuti na tofauti kama ufunguo muhimu wa kufurahia haki nyingine zote za kibinadamu. Pia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.